King Kafu life took a turn after all of his parents died, resulting to him dropping out of school. Thereafter, he decided to get into crime after relocating from Bomet County to Nairobi.
Kwa majina naitwa Nicholas Cheruiyot Kilel. Mimi nimezaliwa Bomet County, nikakuja Nairobi nikiwa mdogo. Nimekuja nimejipata niko Ziwani, Ziwani Estate iko Nairobi. Hapa ndo nimegrow nikiwa mless, nimesomea hapa Dr. Agri Primary School, nikaenda Muslim Primary School, nikaenda Misiani huko area za Ukambani. Mimi nimegrow maisha hard, nilikuwa na maparo nikiwa tu mdogo, nikiwa chuo, but life vile iko venye God amepanga, maparo wangu wakapass wote, hata kuendelea na chuo ikakuwa ni noma, kabidi sasa tuanze kuhustle kimtaani. Mi nikaona siwezi kaa kaa Ziwani nikiombaomba wasee, nikaanza kuuza scrap. Scrap metal naweza kuambia imenilea juu nimeuza miaka mingi sana. Hiyo ndo nilikuwa nauza, at least na buy food hapa kejani. At least naenda komba na buy ka nguo kamoja ka kiatu, at least uonekane hata msafi. Sasa tukaanza kwenda jam session. Juu sasa scrap pia iko na do. Juu tulikuwa tunauza copper, scrap tulikuwa tunauza daily. Daily nilikuwa nahakikisha nimebeba kilo 50. Chuma ilikuwa 3 bob. Kwa tunauza sasa kuna copper, kuna brass na kuna aluminium. Hizo tulikuwa tunauza every weekend. Mna get do zenyu, mnaenda komba, mna buy tu mng'aro. Tunaenda jam session New York. Jam session ilikuwa New York hapa Tao hapo kwa mataa. Sasa hapo ndo kwa tukiendaga. Sasa hapo ndo ile katika kujibamba bamba, kujibamba. Raha ikakuwa iko mingi sana. Juu scrap unapata do every Sunday ukosi jam session. Tukitoka tunaanza round inaitwa Bumburusha. Hiyo ni ya masnatching town. Tunaenda pale Florida hapo hivyo nje. Hiyo area yote mpaka Cooperative, mpaka Commercial, Luthuli Avenue, kusnatch tu machain, mavibeti. Hizo enzi unajua masimu hazikuwa kama sahi. Sasa tumeendelea tu kuhustle hivyo, tumeendelea kuhustle, tuna snatch. Nikaona snatching iko na do sana. Nikaona sasa hata hii mambo ya scrap hii ndaiwacha, sababu nimeshaona snatching. Kama unaweza enda usnatch gold upate hata 20K, 50K, 100K, hizi ma scrap unafanya nazo nini? Sasa ikakuwa ni mtindo. Sasa nikaanza kuform sasa kigroup sasa. Waga ikifika saa 1 tu hivi sharp. Saa 1 sharp. Hata ifike kama sina pesa on Sunday, sitaenda jam session. Nitangoja 6:30 ifike. Niende nikachape matei zangu na mabeste wangu. Unajua once uwezi enda kufanya crime ukiwa uko sober. Lazima uende ukiwa tei ile, alafu unajua ile pia ile ukijana pia imeshika kabisa. Masaa tunazisnatch, ma chain za silver, chain za gold, makofia zote tulikuwa tuna deal nazo, sisi tulikuwa tuchagui. Ikakuwa tu ni hiyo ndo mtindo sasa, ikakuwa tu ni mtindo sasa. Kuna mabeste wangu wengine hapo pia unajua hiyo venye mnazidi kuendelea na crime, mnazidi mkipatana. Unajua wagondi wanajuana, ni kama vile wanasemaga watu wanajuanaga kwa vilemba. Sasa sisi tulikuwa tunajuana, hata kuna mahali ukienda hivi ukicheki tu kijana hivi utajua ni mgondi, unashika. Kuna ma signs na ma lugha zile si hutumia, unashika. Kuna zile mtupe, mtupe ni msanye. Sasa unaona kuna malugha za pickpocket, kuna malugha mkiingia robbery, na kuna lugha mkiingia hizo za ilikuwa inaitwa yellow line. Yellow line sasa mnapuruka na mashingo za watu. Sasa kuna mabeste wenyu wale wameshiba vizuri. Unajua sasa mwili kaa hii yangu siwezi bamba msee alale. Sasa kuna watu wa hiyo kazi sasa. Kama yangu ilikuwa ni kuingia kwa mifuko. Sasa unaona tulianza kwa snatching. Sasa tumekuja kwa ngeta. Unashika? Tulikuwa tunaita lock. Lugha ya lock sasa ile mnatembea ile sasa mnajua mna trace mtu. Sasa kuna mtu mmoja ataenda mbele. Huyu mtu mmoja akienda mbele, huyo sasa ndio akiinua mkono, mnajua rada ni safi. Mambo ni clear. Kazi inaweza fanyi. Si ati pia mlikuwa mnaenda tu kimandazi. Sasa tukaanza hiyo Yellow line. Sasa ilikuwa ni mix them and gather them. Kuna hiyo snatching na kuna hiyo ya touch. Watu kupigwa touch ni hiyo nyongolo, zote ni hizo hizo watu kunyongwa sasa unashika. Sasa tulikuwa tunaenda tuki-upgrade hivyo. Tunaenda tuki-upgrade hivyo. Sasa ikakuwa mpaka ni ile design sasa. Kuna mpaka ile ilikuwa inaitwa Alibad. Saa 9. So kuna wale watu wanaenda Maocha usubuhi na kuna wale wanatoka Maocha, si ndio? Sasa tulikuwa na deal na wase kama hao. Wale wanakam ni welcome to Nairobi. Wale ni hiyo unapeleka Moshadha pia si tunada
King Kafu life as a criminal went on for a very long time without knowing one day he will get onto the hands of the police officers, and this is how King Kafu got into the police powerage.
gather them, unashika. Juu saa zingine hata mlikuwa mnatoka mnaenda mtu kama 8, mnarudi hata mtu 5, watatu wamebaki. Hizo wamededi ama wameenda station. Unaona? Sasa hivyo ndio sisi tulikuwa tunafanya. Sisi venye inakaa ndio sisi tunasongana. Kwa hivyo hata saa zile tulikuwa tunateki makarao, unapatana gani inabidi mnamsukumanisha huko. Unashika? Juu sasa hamwezi beba hiyo gani. Hiyo gani sasa ni noma.
First day of King Kafu in prison, it is an experience that he will not forget, and this was his experience of a prison life.
Yaani enyewe wanasemaga jela haina mwenyewe, lakini ni poa uende ukiwa umefanya. Juu unajua vile utakesi hiyo kesi. Unashika hata lawyer akikuuliza, unajua pia kama umeenda jela na kesi ya ujui utapea lawyer stress. Juu lawyer lazima umwambie ukweli. Na saa hizo hujafanya hiyo crime. Mimi naweza kuambia hiyo kesi yangu ya kwanza na ni robbery. Mimi nilikuwa nauza scrap. Sasa day moja nimeamka nikasema wacha niamke tu nione vile kuko naweza patana na best yangu twende tukahustle hustle. Unashika? Sasa mimi venye nimetoka nikapatana na makarao karibu 20 ma AP. Kuja hapa. Mimi nikakimbia nikaenda mali wako. Mnasema aje? Nikifika. Kwanza nikapigwa kwanza kibare kwanza, kaa chini. Nikakaa down. Nikauliza nini nimefanya nini? Nikaambiwa utajua, kaa tu hapo. Kidogo naona bro wangu pia ameshikwa, kaa hapa chini. Yaani nakwambia watu walikuwa wanapita, unaitwa mpaka wapita njia wanakalishwa chini. Hasa mimi najiuliza nini imehappen? Mpaka tunajiuliza sasa tukiwa juu sisi wote tulikuwa ma innocent. Alafu tulibambua kuna mpaka msee alikuwa mpita tu njia anaenda Kisumu. Pia akaarrest. Mpaka anajaribu kuonesha jua mimi na safi, akaonyeshwa wewe hiyo crime umefanya utajua leo ni nini. Sasa sisi tunashindwa crime gani? Sasa kidogo tumekaa hapo hivyo. Tuko na jamaa journalist ametokeleze. Jamaa akakuja akaulizwa kama kuna mmoja hapo uliona. Jamaa kubonga akatoka. Kutoka after hapo sasa ni kila mtu anachukuliwa peke yake. Unapelekana home kwenyu. Mimi nikaletana home. Tero ikapigwa bro wangu peka hapo hapo, tero ikapigwa, wakasearch nyumba, hakuna kitu inapatikana. Sasa sisi bado tuko police station. Huyo jamaa amekaa, tukauliza mpaka tukasema huyo msee aitwe atutoe kwa noma juu kwa sababu sisi hatujui kitu. Sisi ni ma innocent. Sasa hizo unapiga hesabu hujaiguza hata mali ya mtu. Unaona? Sasa bro wangu akafanya fanya uchunguzi. Akajua squad ilifanya hiyo no? Na squad ilifanya hiyo noma haikuwa ni wasawa huku, walikuwa ni wasawa Dandora. Unashika? Bro wangu akaenda akaambia makarao fulani. Akamwambia ni aje? Bro wangu wawili wako pale. Kwa hivyo mimi nataka nimefanya fanya uchunguzi nikajua watu walifanya hiyo kisanga. Kitu yenye ilifanya bro wangu akashikanisha rada yao wasee. Pia unajua pia tumekuwa kwa crime, pia alikuwa kwa crime, pia ni reformist. Unaona? Sasa ndio maana alijua wasee one time. Kamera ikapatikana. Sisi tukaja tutaachiliwa. Hatukuachiliwa. Charges ndio ilipunguzwa. Tukapelekwa Industrial. Kuna huyu bro wa Juacali anaitwa Sega. Akakuja kantoa. Unaona? Sasa kunitoa bro wangu akabaki. Juu sasa hatukuwa na doa, hakuna mtu ana do home.
King Kafu also narrates how his brother was imprisoned and later died a few months After being released from prison.
Bro tukamninigi, unajua saa bro alikuwa anatumiaga drugs, alikuwa anatumia hizo macocaine, unaona? Sasa akiwa huko hivyo ndani azipati, umeona? Sasa bro kutoka huko hivi nje akadai. Bro kudedi. Sasa mimi hapo ndo nikaanza kupiga mahesabu za kama sasa nilibambwa kasi sijafanya noma. Sieri basi niingie tu kwa hiyo crime basi. Sieri basi niingie kwa crime. Hapo sasa ndo mimi nikaanza snatching town, hakuna kuona kibeti. Hata kwanza mtaani huku pia nilikuwa na snatch hapa AIC Church, ilikuwa every Sunday. Mimi niko hapo na squad yangu hapo, tuko mtu tatu mtu nne, tunachafua hii area mbaya sana. Na sasa anywhere mahali pa tunapata. Sasa ikabidi sasa pia mimi nikasema acha sasa nifanye tu saa noma, niende na noma ile najua nimefanya. Kuna ile crime mimi nimekaa jela nikijua hii ni msalaba yangu. Tulikuwa tume hijack gari. Tulikuwa na hijack gari za Eastleigh. Nikaenda Inda. Inda ni
After leaving prison back in 2006, King Kafu decided to take a move in his life, whereby he changed from being a criminal to becoming a trustee that even fellow neighbors who knew him did not believe it.
Yangu ya first nikiingia jela nilijionea vitu mingi sana, vitu sijaiona kwa life. Mnaingia jela mkiwa uchi. Sasa unapigwa pale, mimi nilikuwa nashindwa nini zina happen. Unaguzwa roho, karao akisikia unapiga roho sana, unapewa ugali. Unapewa ugali, unaambiwa enda ukule, alafu kae pale kando. Na unapewa maji. Few minutes unaambiwa uende haja kubwa hapo kando. Kuna kitu kama kijiko hapo, unaambiwa ukoroge hiyo kinyesi yako. Ukishakoroga mali yako, unaona pesa zinatolewa hapo. Sasa mimi nilikuwa nashangaa hizi vitu wanajuaje? Juu unapata kuna vile sasa after kuingia huko ndani nikakuja kurealize, nikaambiwa ukiona makarao wanafanya hizo search ni magendo zinapitishwa huku ndani. Juu unapata kuna msee anaficha simu ndani ya makalio. Naona? Na unajua simu haikubaliwi kwa hivyo ndani. Madawa za kulevya bado anapitisha na makalio, unashika. Unapata na saa zingine huko hivyo ndani mmetulia, unaanza kuona vitu zingine tena weird. Unaona, unapata watu wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Unaona kama zile vitu zina happenigi, ma couples wamekosana. Huko ndani watu wanakosana hivyo. Watu wana fight. Unafightia demi yako. Na demi yako ni chali kwa chali, unashika. Sasa hizo vitu ziko huko mingi sana. Man to man zina happen huko sana. Unapata msee unarepiwa juu ya fegi, unashika. Unapata juu ya food, unapata msee venye unapata venye unachungaga wife yako. Msee huko watu wanaoana mpaka watu wanavalishana rings, unaona? Saa pale ni vitu weird weird sana zilikuwa zinafanyika huko ndani. Ukipatikana ukiua chao unapigwa serious. Mimi nilipigwa na shock juu nilikuwa nikiona tu wasee wanapitiwa na mablanketi, kumbe ni wasee wamedai. Naona yani mavitu zinafanyika, unashika, mavitu zina happen. Unasikia nani amededi, nani ameangushwa, nani story, yani story mbaya mbaya zile hazileti bidii kwa society, na hata wewe mwenyewe ufeel poa, unaona unapoteza ma friends wako, alafu unajua jela pia ukienda mtu tuparada, unashika, juu ukitoka unapata vitu zimechange, unashika. Sasa mimi nikasema he, enyewe vitu kuvi nje kumekuwa kuno juu pia watu wanakuja kukuona huko wanakuambia, "Hey, huko kumewaka moto mbaya sana. Hey, ukitoka jo fikiria jo." Sasa kuna jamaa alikuwa anaitwa Robo. Robo alikuwa ananiongeleshaga sana. Nisha ni aje jo? Mbona unataka kujipeana hivi kwa life yako bana? Wewe uko poa. Chopi. Mimi nilikuwa mclever nikiwa shule sana. Wewe ni chopi nini? Mbona unaharibu life yako? Sasa yote alikuwa ananichapia chapia, hata akikuja neti kuniona anakuja.